Maneno yalikuwa mengi sana pale ambapo Diamond alikuwa ndo msanii pekee kutoka East Africa actually kuwakilisha kwenye tuzo za BET, na kwa muda mrefu sana tulikuwa tuwezi kuingia kwenye platform kama hizo, almost 4 years before tulikuwa tuwezi hata kutajwa.
Kweli.
Na Diamond alitakiwa aende Marekani Juni 28 ambapo tuzo zilikuwa zinafanyika, lakini kabla ya pale kulikuwa kuna maneno mengi sana.
Kweli. Yeah.
Wengine walidai hawezi kushinda, wengine wakasema tuzo ni bora ashinde Burna Boy, na kweli Juni 28 mshindi akatangazwa kuwa ni Burna Boy Nigeria.
Ndio.
Neno kubwa ambalo lilikuwa linatawala pale ni uzalendo.
Sawa.
Wakati mnakutana na maneno kama yale, watu wakiwa wanapinga Diamond kwanza kuwa nominated na kupinga Diamond kuwa mshindi wa ile tuzo, kama management mlikuwa mnaichukuliaje?
Nani huyo alikuwa anapinga bwana?
Kwenye mitandao ya kijamii, kwenye social medias?
Hivi Tanzania ina watu wangapi?
Almost milioni 60, something like that.
Milioni 60, asante. Na ukiangalia ukadiria social media zina watu wangapi wana follow katika mitandao ya social media?
Watumiaji wa mitandao, right?
Watu na mitandao yao. Nipe tu hesabu ya kawaida tu. Chukua nani ana namba kubwa kama kwa mfano kwenye Instagram Tanzania?
Definitely Diamond.
Ana milioni ngapi?
Milioni.
11, 12, eh?
12.8 right now.
12.8.
Almost anaenda 13, milioni 13.
13. So chukua katika watu milioni 60, watu milioni 13 wanatumia mitandao. Si ndio?
Mm.
Alafu walio sign petition watu wangapi? Si watu 20,000, sio 25,000.
Mhm.
Hivi Diamond angeamua kupost asign petition ingekuwa ngapi? Nadhani jibu unalo. Kwa hiyo wacha wajifurahishe nao wapate ajira. Unajua Diamond akizungumzia nao ni ajira.
Oh yeah.
Kwa hiyo tuendelee na vitu vingine. Nadhani wao walipata ajira zao kaongea, lakini there is nothing. Kwanza to big up kwa wao kwa kufanya kitu kuzungumziwa.
Yeah.
Mimi nawapenda sana kwa sababu siwaiti haters, siwaiti watu ambao hawapendi maendeleo, watu wanapenda maendeleo kwa sababu ukiona mtu anaongelea sana kuhusu mtu fulani, ina maana ana envy, anatamani. Na yule mtu ukimpa ukaribu tu naye anakuwa shabiki. Kwa hiyo at the meantime ndio huwezi kuweka watu wote kwa ukaribu.
Really?
Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweka karibu na wale ambao wanaendelea kuwa na chuki zao ambazo wanazionyesha binafsi, tutajaribu kuwapa ukaribu kabisa ili nao wafanikiwe katika mazingira yao. Ila kuongelea nao wanapata ajira.
Oh yeah.
Ina maana leo unamuongelea kwa sababu yeye kaongelea kitu kibaya.
Mm. Mm.
Lakini kuna karibuni watu milioni wameongelea vizuri hujawaongelea.
Mm.
Kwa sababu unajua the guy is appreciated to be appreciated.
Mm.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo at the meantime, kwa hiyo tayari anakubalika. Wewe unajua kabisa. Kwa hiyo unaongelea wale wachache. Sasa wale wachache lazima wawepo. Umeelewa? Hata Yesu hakukubaliwa na watu wote.
Na haiwasumbui kabisa kama management, it doesn't bother.
Na mimi napenda kwa sababu anapozungumza ndo biashara inakuja nyingi.
Oh yeah. Oh yeah.
Obviously kwa sababu unapomwongelea mtu, mimi napenda kwanza waongelee zaidi pale hujaongelea kabisa. Mimi nataka petition isaini hata milioni 1.
Oh yeah.
Mm.
Tension iwe kubwa zaidi.
Okay.
Mm.
Wasaini watu 25,000. Hata mimi nilikuwa naipromote pembeni, jamani petition, jamani wanaipitisha huku sainini.
Oh yeah.
Eh,
Wewe ndio hivyo. Nao ile ni ajira yao.
Na tuzo. Yeah.
kibarua chao hicho.
Wanalipo wengine. Ni kibarua chao. Sasa ukitaka kuharibia kibarua chao unawafanya nini? The thing you have to appreciate, Diamond kwa nominated kwa sababu alikuwa ka release nyimbo mbili tu.
Mm. Mm.
Okay.
Kwa unaamini panapokuwa
On that year. Burna Boy ni mtu ambaye ka release album. Umeelewa?
mm, mm, mm,
Ametoa kushinda Grammy. Unashindana na mtu ambaye amekuwa nominated ka release nyimbo mbili tu.
mm,
Jeje na Wa.
Oh yeah.
mm, kweli.
So for that reason we can see, you see how the big platform he has.
Oh yeah.
Mm,
So nadhani
Kitendo cha kuwa nominated na vile tuzo ilivyoenda Nigeria, maneno pia yakaja mengi sana.
yeah.
Kwa upande wako ulivyoelezea hapa kwamba Burna Boy already alikuwa kashashinda Grammy na alikuwa na album, ina maana already nyewe mlikuwa mmeshajiandaa kwamba vyovyote itakavyokuwa ni fresh tu.
Obviously kwa sababu Diamond sio mara ya kwanza kuwa nominated na kushindwa.
Oh yeah.
mm,
Rayvanny kawa nominated ameshinda. So katika matuzo Diamond amekuwa nominated on BET for 3 times.
Yeah.
Na zote amekosa. It doesn't mean that wale ndo walifanya akose.
mm,
Oh yeah.
Wale wanajifurahisha katika kuhakikisha nafasi zao wanachukua na wao kuongea.
Oh yeah.
Huwezi kumnyima mtu vidole vyake au mdomo wake kuongea.
Yeah.
Unatakiwa uappreciate kwa vile wanavyokifanya, kwa sababu mtu anapokuwa hataki na kuonyesha jinsi gani nafasi yako unaifanya kazi. Na makampuni hawaangalii nani kaongelewa vibaya au nani kaongelewa vizuri, wanaangalia namba.
mm,
Kwa hiyo namba zinapokuwa ziko search, sisi ndio biashara.
mm, mm.
Inabidi waongelee sana, kama ikiwezekana wao waongeze juhudi zaidi.
Oh yeah.
Mimi nahitaji hela ndugu yangu.
Oh yeah, you like that.
We unadhani kwamba hizi issue zote zinaletwa na nini?
Kumekuwa na maneno
Hizi tofauti sio tu za watu au timu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata baadhi ya medias pia wamekuwa wana hizo tofauti na Diamond Platnumz.
Yeah.
Wewe unadhani hizo kitu zinatokana na nini?
Wanahitaji ukaribu. Na sisi hatuwezi kupa ukaribu watu milioni 60. Tutajitahidi kutoa ukaribu wetu jinsi ambavyo tunavyoweza.
Okay.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Eh,
Watu wana appreciate ambao hawahitaji ukaribu, sawa tutaendelea na kufanya kazi. Lakini wale wanahitaji ukaribu, Ambao wengine hawajapata ukaribu ndo wanaweza kuleta chuki ili mradi naye aongelewe kwa sababu kamuongelea Diamond. Acha aongee.
Okay.
Katika huo ukaribu ambao unauzungumzia hapa ni ukaribu wa namna gani? Kwa sababu lately hivi karibuni imeonekana kuna media ambazo zilionekana kama haziwezi kusupport wasanii ambao wako WCB, lakini tukaona ngoma kama ya Kamata ilichezwa na video ikaenda viral sana kwenye social media. Ngoma ya Zuchu pia Nyumba Ndogo na yenyewe ikachezwa na media na ikaingia mpaka kwenye chat and stuff like that. Vile vitu vimeshakuwa sorted sasa hivi, kila kitu kiko fresh.
Hakuna sorted chochote. Mtu ambaye kwa apige nyimbo asipige nyimbo tu. Kama hana content aje aombe msamaha. Kama alivyozima mwanzoni na azime milele.
Oh yeah. Kwa wakati nyimbo zinachezwa nyewe mlikuwa mko aware?
Hamna biashara kwamba hatuko aware na mtu yoyote. Na situsumbue mtu kupiga nyimbo zetu. Kama alizima toka zamani azime.
Kwa bado msimamo wa kuna kipindi pia Babu Tale alisema kwamba katika hizo media tunaomba ngoma zetu wasizipige. Kama alivyosema Tambwe kwamba kuna baadhi ya media sasa hivi wanazipiga hizo nyimbo. Je, kwa upande wenu kama management kwa mna
Wameishiwa content. Sasa una trend unashow nini bana wewe? Mbona hivyo vitu vinaeleweka?
Mimi nataka nikurudishe mpaka kipindi ambapo tuko kwenye maombolezo ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr.
Ndio.
Magufuli.
Ndio.
Kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa sana mitandaoni and of course Diamond Platnumz pia alipost kupitia page yake ya Instagram akiwa yeye pamoja na mkurugenzi wa EFM, namzungumzia Majizo.
Ndio. Ndio.
Na watu wengi walikuwa na picha kwamba Diamond na Majay wana matatizo, wana issues na kuanzia labda kwenye kazi mpaka kwenye upande wa medias. Lakini baadaye alipopost ile picha Diamond ni kama akawa ame clear the air kwamba wako sawa, ni mambo tu ya kibiashara na vitu kama hivyo.
Ndio.
Though baadaye ile picha alikuja akaiondoa kwenye page yake ya Instagram. Nataka kusikia kutoka kwako ni issue gani ambayo inaendelea kati ya Diamond na Majay, kwa sababu baada ya kuposti ile picha kama wiki kadhaa mbele Majay alikuja akafanya interview na ikaonekana moja kwa moja anampiga mawe Diamond, na moja kwa moja watu walijua kabisa ile ni vitu ambavyo ilikuwa inamlenga Diamond direct kwenye upande wa views, kwamba anaiba views na vitu kama hivyo. Na wewe tena Aprili 21 ukaenda kwenye page yako ya Instagram ukasema kwamba ukiona mtu anakasirika kuhusu views na kusema haina maana, ujue view yake sio nzuri. Don't be mad son, enjoy the view.
Yeah, obviously.
Kuna issue gani ambayo inaendelea kati ya Diamond na Majay?
Unapoishi kwenye nyumba nzuri, kama view yako sio nzuri alafu unalalamika mwenzio ana view nzuri, lazima utakuwa nini? Kwa mimi nilisema angalia view yako inakaaje kwenye nyumba yako. Kama nyumba yako inakaa ina pool na nini, una enjoy view, basi enjoy the view.
Okay.
Oh yeah.
That's it.
Kwa nini Diamond alikuja akaposti ile picha na baadaye akaja kuifuta hiyo picha na ikaonekana bado kuna issue inaendelea?
Mimi nadhani Diamond anafuta picha nyingi. Mbona picha zangu zingine anazifutaga? Anapunguza tu ile makadirio ya picha ambazo zilikuwa posted na nini.
Oh yeah.
Okay.
Lakini at the end of the day, yes, there's nothing problem. Alafu nataka muelewe kabisa kuna kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa. Kuna personal business na kuna business business. So personal business, mimi sometimes siwezi kuingilia majukumu ya Nasibu Abdul Juma Isaac kwa sababu hanihusu.
Ni personal.
Umeelewa? So that's personal. Ananihusu mimi ni Diamond Platnumz.
A brand.
A brand. That is what I'm working with.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo naomba hiyo tukiweza kutofautisha hivyo vitu. Kwa hiyo anaweza kuwa yeye na Majizo yuko labda okay. Labda yeye na EFM kwa sababu hawafanyi labda fulani iko hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo so brand inaweza kuwa na ushindani fulani na kitu fulani.
Oh.
Lakini mimi I don't think, mimi napenda mashindano. Kwanza mashindano yanaleta faida.
Oh yeah.
Mashindano, nakwambia ukweli ndugu yangu, mashindano yanaleta faida. Unajua ukikaa hata brand zenyewe zinaona, vipi mbona umepoa? Hebu tuangalie mazingira mengine, unawapa makampuni creativity ya kufanya biashara na watu wengine. Kwa hiyo mashindano yaendelee kama kawaida.
Okay. Lakini mtazamo ambao ulikuja pale ni kwamba mambo ya kusema ni msanii anafanya vizuri kwa mujibu anakuwa na numbers nzuri kwenye YouTube na kwenda trending inaonekana ni kitu sio issue. Lakini pia wewe ulivyokuja kuielezea vile na Diamond naye akaja akatoa somo kwamba views ni mauzo ambayo yanatazamwa kwenye upande wa watazamaji.
Wafunge akaunti zao za YouTube za nini, wafunge kama hawahitaji views. Si basi.
Oh yeah.
Wao wasuse, wasema tunafunga akaunti zetu za YouTube sisi hatuhitaji views, hatufanye. Wafunge, hawataki trend, basi tumalize.
Lakini
Sisi tutakaa nazo.
Oh yeah.
SK, lakini inasemekana wasanii wengi sasa hivi wananunua sana views, wanaita maroboti, lakini pia watu wengi pia wanawalenga sana lebo ya WCB. Ni moja kati ya lebo ambao pia wananunua sana views kwa upande wa YouTube.
Wao na wao wanunue. Zinauzwa. Na wao wanunue.
Kwa hiyo mtumii maroboti au mnanunua views?
Kwani nasemaje? Na wao wanunue kama wanaweza.
Kama ni rahisi hivi.
Kama si ndio hivyo nazungumza, okay, mtu anunue. Ama appreciate kila mtu anachokifanya. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Mtu anakuwa creative ameenda kununua, mimi namsifia tu.
Oh yeah.
Hajanunua, mimi namsifia tu. Unajua at the end of the day mtu anakuwa creative, amefanya kitu fulani, ubunifu fulani. Umeelewa vizuri? Wewe utakuja kumuongelea katika mazingira fulani. Wewe utaambia mimi simlaumu mtu yote anafanya vitu vyote. Hii ni biashara, hii ni soko kubwa. Hapa tumeongelea tu milioni 60.
Oh yeah.
Umeelewa? Hili soko pana sana, bado wasanii hawatoshi.
Keki ni kubwa.
Ana keki ni hata kubwa imezidi maana.
Kila mtu anaweza kuondoka na kipande chake.
Imezidi. Exactly.
Talking about hizo views na kununua and stuff like that. Kuna kitu kilikuja kwenye social media na unaelewa kila kitu ambacho utakiposti kitatengeneza mijadala, right?
Kweli.
Kuna wakati ilitoka video ya Harmonize ya Attitude, baadaye ikaonekana kuna matatizo kwenye YouTube. Muda ule ambapo inaonekana views zinapanda na kushuka mpaka maneno yanakuja kwenu, especially wewe alikulenga moja kwa moja kwa sababu Aprili 24 ulipost picha moja bovu sana ile hapa, kama umechill zako tu hivi. Kitu ambacho kiliwashangaza watu ni caption na location. Wanafahamu kabisa SK hawezi kuingia Marekani, lakini location uliandika YouTube headquarters kwa mujibu wa story ya mwisho ambayo ulieleza.
Yeah. Nani kasema siingi Marekani? Achana na story, uliza utaambiwa sasa
We are coming
Tutarudi, tutarudi.
Tutakuja huko easy easy, tutakuja huko.
back for that. We are coming back for that. Hii ilikuwa ni kipindi ambapo bado, right? Then ukaandika YouTube headquarters, hapo upo makao makuu ya YouTube California, alafu ukaandika still in the meeting, upo kwenye kikao.
Yeah.
Watu waka connect, labda kwa sababu yupo kwenye kikao anachezesha mitambo.
Exactly. Sasa wewe kwa akili yako kweli inaruhusiwa hiyo? I mean, it's a simple question, unajua. Jibu unakuwa nalo. At the end of the day unatakiwa uelewe tu nini kinachoendelea. Umeshaona vizuri? Katika mazingira hayo ndio maana nimesemaje?
Yeah.
Yoyote ambayo yanaongelewa, yanafanya, yanaleta faida katika biashara ya muziki.
Oh yeah.
Umeshaona vizuri? Hata nyie media hapa mnafanya, mnajitahidi kuwa creative kuliko media fulani ili na nyie mpate kuongelewa na yule naye apate kuongelewa na yule ataanza kubeef na media hii anafanya nini? Ipate kuongelewa. Hizo ndio creativity za kibiashara. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wacheni watu waongee, watu wafanyaje. Mimi nadhani tu focus kabisa kutengeneza hela ndio vizuri. Tu push ma Rolls Royce manini na kila kitu kiwezekana.
Oh yeah. Oh yeah.
Ukianza sasa kupigana majungu, hata wale wenye biashara wenyewe watakuwekeza kwako wanashindwa.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wewe hivyo vitu ambavyo viko na lazima vi entertained. Watu they need to be entertained and we are entertaining them. So we have to do that.
Probation ya Marekani imeisha so far. Sababu kuna kipindi tulikuona
No. So what I'm saying, it's not a probation, it's not of anything. It's application and everything has to be done. Na kitu vitu kikaa sawa, vitakaa sawa. Kwa hiyo siwezi kuviongelea kila siku. Maana kila interview nauliza swali hilo hilo. Na nishaviongelea kwa itapokuwa sawa nitaondoka.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Nataka tuje hapa kwenye issue ambayo ilizua pia maneno mengi sana. April 9, 2021, Diamond alienda Twitter, then akaichukua ile tweet yake akaipeleka kwenye Instagram, akaandika, "Today I just signed a $5 million distribution deal with Mziki for my WCB Wasafi record label.
Yeah. Yeah.
May God continue bless our Bongo Flava industry."
Yeah.
Alisign deal la kama bilioni 11 hivi nukta tano watu walivyokuwa wameziconvert at that time. Katika hiyo video clip pia ulikuja mkaonekana pale mna celebrate and stuff like that. Maneno yalikuja mengi sana kama vile muziki wetu haujafikia bado hiyo hatua ya msanii kusign deal kubwa kama hii. Wewe ukiwa kama meneja biashara lebo ya WCB, ukiangalia deal kama hii inavyokuja kwa wasanii wetu, lakini bado wengine wanaendelea kupinga deals kama hizi hatuwezi kuzipiga.
Yeah. Sawa.
Kama mfanyabiashara na meneja wa biashara WCB, unaiongeleaje industry yetu na deal hii ambayo ilizua maneno mengi sana?
Yeah. Mimi nadhani kwanza hiyo hela ndogo sana. Mimi ukinipa hiyo kesho kutwa ishaisha.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri?
Bilioni 11.
Ni itaisha kesho kutwa tu. Na plani kama zaidi ya bilioni 11. Sasa mimi natengeneza plani za maisha ya baadaye. Umeelewa vizuri? Hela ikiingia ina maana tayari ishakuwa ishapangiwa masharti yake.
Oh yeah.
So I think kwa vitu ambavyo watu unajua kila kitu watu wanasema aliye na njaa, asiyekuwa na njaa hamjui mwenye njaa. Umeelewa vizuri? Na vile vile katika mazingira yaliyopo, mtu kwa sababu yeye anakosa, so anaona mwenzake hawezi kupata.
Okay.
Umeelewa vizuri? So for now nadhani watajielewa tu. Umeelewa? Kama ni gari tayari ina worth almost $1 million. Kwa hiyo mtu ina maana ana uwezo kukaa amesign hiyo deal kiasi hicho. Kwa hiyo hawezi kumiliki gari kiasi kile afa akose nini amount hiyo. So nadhani vitu ambavyo vinaeleweka. Umeona? Yeah, vinaonekana.
Vinaonekana, right?
So sio lazima kumlazimisha mtu. Yeye kasema kwa furaha yake kwa sababu amesign deal na lebo yake na wasanii wake. Umeelewa vizuri? Na I think changes zinaonekana na vitu, unajua hela haijifichi, unajua. Umeelewa vizuri? Kusema sio hela haijifichi na nini. Cha muhimu ni sisi ni kufanya vile ambavyo vinahitajika na kudeliver kazi yetu ambayo inaenda. Yule kaongea, yule hajaongea, narudia tena pale pale. Tunawahitaji waongee kwa bidii zaidi, wanavyoongea haitoshi.
Oh yeah.
Jamani.
Nataka hapo hapo pia. Ilionekana kwamba hii deal na ile tweet alivyoiandika for my WCB record label artist, wasanii wake wa WCB.
Yeah. Ndio.
Lakini kabla hapa kulikuwa kuna wasanii wengine walikuwepo WCB. Ule mgao watu walikuwa na question, unawahusu?
Hawahusu. Walioonekana waliohusu walikuwepo pale kwenye picha.
Oh yeah.
Wengine haiwahusu.
Oh yeah.
Okay.
Situsumbue.
Okay, mi nataka kusikia kutoka kwako Salam.
Yeah.
Unadhani kwa mtazamo wako managers Bongo wanafeli wapi? Kwa sababu ukiangalia managers ambao at least wameweza kufanikiwa na kuwafikisha wasanii somewhere, utawataja of course wanahesabika. Kuna Babu Tale, kuna Salam, kuna Mkubwa Fella, kuna Seven Mosha. Au ndo baadhi ya managers ambao unaweza ukasema at least wameweza kufanya kitu na kuwafanya wasanii waonekane kwenye nafasi fulani. Unadhani kwa managers wengine wanakwama wapi kuwafikisha wasanii kwenye level hizo ambazo at least hii list ambayo nimeitaja wameweza kuwafikisha wasanii wao?
Nadhani sio mameneja, tatizo liko kwa wasanii.
Okay.
Wasanii wanatakiwa wa appreciate na wasikilize viongozi wao ambao kama ni mameneja wao. Wao ndio wenye maono mengi ili wakishirikiana, ikiwa msanii anafanya decision mwenyewe afu anaambia meneja fanya hivyo, huyo sio meneja, huyo ni assistant.
Okay.
Umeelewa? Assistant wa msanii ina maana atelekeza tu kila alichoambiwa na msanii afanye. Umeona? Lakini kwa manager ni yule ambaye anashirikiana decision, kufanya decision na msanii wake.
Okay.
So in that matter nishaiona hilo tatizo ni liko kubwa sana katika wa mameneja wengi, wanakuwa msanii anakuja anamwambia acha hiyo, usifanye hicho, haiwezekani hiyo, sijui nini na nini, weka hivi, weka hivi. Kwa hiyo kila kitu decision maker, kwa hiyo anakuwa manager yeye mwenyewe, msanii yeye mwenyewe, accountant yeye mwenyewe. So in that case hawezi kuelewa. Alafu industry inatakiwa ielewe kwanza msanii ni kampuni. Kwa hiyo kama msanii ni kampuni, basi kunatakiwa kuwe na secretary, umeelewa bwana, kuna accountant, umeelewa bwana, kuna watu wa marketing, kuna wakili, kuna nini, kwa sababu ile ni brand, ni kampuni kabisa, inatakiwa imilikiwe kikampuni na mameneja wanafanya shughuli zao.
Oh yeah. Lawyer.
Umeona, mimi kuna vitu kibao hapa mpaka sasa hivi msanii haelewi kitu ambacho negotiation ambazo zinaendelea mimi nazifanya.
Oh yeah.
Okay.
Yeye anakuja kuelewa wakati mimi nishajua, kwa sababu nishamsoma msanii wangu anachokihitaji kitu gani. Kwa hiyo namaliza negotiations zote, nikifika nafika juu ya meza, bwana, tuna kitu fulani tunatakiwa tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki.
Imeisha.
Umeona?
Okay.
Akifika okay sawa, bwana hii haiko sawa, mimi nataka ikae hivi kidogo. Okay sawa. But inakuwa ni changes ndogo sana. The rest na manage mwenyewe, namaliza mwenyewe, ndio kazi ya manager kufanya hivyo. Sasa kila kitu amanage msanii afike mpaka wewe.
Okay.
Sometimes anaweza kuambiwa, bwana mimi nakulipa shilingi 2000. Ha, value yangu umeona 2000, wewe bwege nini? Umeona sasa unaanza kugombana tena na yule mtu. Hapana, mtu kaja kibiashara. Hawezi kusema tu nakupa milioni. Atakuja anaanza kidogo chini, lakini sasa wewe unatakiwa uelekeze value yako inapatikana nini, na wewe ukiwekeza kwenye biashara yangu unapata nini, na unapata katika njia zipi, hizi na hizi na hizi, target yangu unaweza kufika huku na huku na huku.
Value yako. Yeah.
Ndio maana unakuta kampuni kama Itel imedili na Diamond kwa dili ya Afrika nzima, kwa sababu kwa ajili ya kuonyesha jinsi gani okay, Diamond ana show Sierra Leone, Diamond ana show Gabon, Gambia, sijui wapi.
Okay.
So in that yeah, Burkina Faso, kila nchi ambazo anaenda inaoneka upeo mkubwa ambazo wao biashara zao zinafika kule.
Burkina Faso.
So unatakiwa uelezee. Haiwezekani kampuni ije kila kitu ijue kuhusu. Yeye anaweza kujua huyu ni maarufu, lakini kimpa kiasi fulani inafanikiwa.
Okay.
Yeah. I like that.
Umezungumzia dili ya Itel hapo.
Yeah.
Kumekuwa kuna mjadala pia mkubwa sana ambao umekuwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii and of course watu pia wamekuwa wanaona kwamba imekuwa deals nyingi sana sasa WCB zinaenda kwa Diamond Platnumz na sio kwa wasanii wengine wa WCB. Ukimtoa Mbosso, ukimtoa Zuchu ambao at least wameweza kupata ubalozi, watu wamekuwa wanazungumza kuhusiana na Rayvanny. Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wanatajwa wasanii wakubwa sana and of course ni mshindi wa tuzo ya BET.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu wanaona kama value yake ni kubwa sana, lakini why Rayvanny hapati endorsement kama ambavyo unaona wasanii wengine wanapata WCB?
Sasa umetaka kusema WCB only Diamond, alafu mwenyewe umeanza kuwa mention za Zuchu, Mbosso. Sasa mimi sikuelewa.
Kwamba Zuchu at least ameshapata, Mbosso pia amepata, lakini Rayvanny hajapata endorsement yoyote.
Sasa hujaelewa. Swali linakuja liko hivi. Unajua kila mtu na criteria zake ambazo zinatakiwa ifike kiasi fulani. Unajua kuna deal zingine kabisa mtu anaona mimi bwana kutokana na mila zangu desturi. Kwa Zuchu kuna zingine amepata za vinywaji vya vilevi. Amesema mimi bwana kampuni za vilevi mimi siwezi kufanya, na hela kubwa sana.
No.
Ni msimamo ambao kaweka yeye mwenyewe.
Kwa hiyo naye Rayvanny ana misimamo yake ambayo kiasi fulani ikifika ndio ikifika katika level hiyo, kwa sababu mimi msanii katika level yangu naijua na demand yangu naijua. Kwa hiyo sio kama haziji, zinakuja. Itapofikia gharama yake ambayo value yake atapata. Umeelewa?
Okay.
Kwa msanii mwenyewe ndo ana suggest.
Yeah, Rayvanny ana hela kwa sababu mtu anaingiza streaming, anaongoza kwenye streaming, hela zinaingia kwenye streaming, ndio kwenye hela huko. Wewe unaangalia Teteme na streaming, streaming ni ngapi?
Okay.
Milioni 23 if I'm not mistaken on Spotify. Sasa wewe chukua streaming moja ni dola 10,000. Chukua 25,000 bei gani?
10,000.
Okay.
Okay.
Jumlisha, chukua calculator hapo nyumbani ukijumlisha kidogo kupata majibu sahihi.
Got a lot of money, huh?
Ko so far Rayvanny ameshakataa deal ngapi kubwa ambazo labda zilikuwa ni deal ambazo hawakuweza kufikia ile kiwango ambacho yeye anakitaka?
Kama mbili hivi.
Kama mbili.
Kama mbili hivi za kubwa kabisa.
Okay.
Hizi ndogo ndogo zipo nyingi tu ambazo kila siku ambazo haziwezi kuconfirm, lakini kubwa kabisa ni benki.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, hapo umesema kwamba sometimes ni wasanii wenyewe pindi ambapo wanabugi wanapokuwa na management na mwisho wa siku wanashindwa kupata management nzuri.
Yeah.
Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ana manager watatu. Watu wengi sana wanajiuliza katika manager zao watatu kuna Sallam SK, kuna Babu Tale pamoja na kuna Mkubwa Fella.
Yeah.
Utendaji wa kazi wa hawa mameneja watatu uko vipi? Kwa sababu unakuta labda kila mmoja anaongea lake, unasema labda SK dili za Marekani, dili za nje ya Tanzania, wengine anasema Babu Tale kwa sababu yuko hapa Tanzania na kuna connections za Tanzania. Utendaji wa manager zao watatu kwa Diamond uko vipi?
Hapana, utendaji uko pale pale, kila mtu ana position yake. Mimi am most, hata kama sione, sio kama sisafiri. Sasa hivi okay, kwa mfano kwamba Diamond sasa hivi anapanda ndege anaondoka aenda South Africa. Sawa bwana. Hayupo na meneja yoyote. Umeelewa vizuri? Yuko yeye, Romy Jons, Lukamba na nani. Na yuko anaondoka na private jet sasa hivi aenda South Africa.
Oh yeah.
So hamna meneja yote anaenda naye. Doesn't mean akienda na meneja ndo anafanya kazi pale. Kazi inakuwa ishafanyika kule anapoenda anakwenda kutekeleza tu.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa mimi kama hapa sasa hivi ukiangalia simu na blow up ni wapi hapa?
Yep.
Angalia hii hapa UMG sijui publish sijui nani kila zote huyu, hii hapa the Netflix. Simu hapo anatoa message kuhakikisha kama wamesha fly na kila kitu. So I'm handling what I'm doing the interview here.
Okay.
Oh yeah.
So it doesn't mean I have to be there sometimes.
Physically.
Ile kwenda ni sometimes ni makashikashi tu ya kuongeza tu content za kwenye picha.
Udambu udambu.